Sasa kufichua mambo kabla ya wakati haujafika yanaweza yakaleta uharibifu, hususan katika ndoa. Ndio maana sisi Waislamu tunaambiwa posa tuifiche, ndoa ndo tuidhihirishe, kwa sababu unapokwenda kuposa ndipo panapoanza umbea, panapoanza majungu. Ah, kijana, nasikia umeenda kuposa nyumba ile pale, na kusikitikia sana. Ujue kwamba hauko peke yako, una washirika, una shareholders pale wengi. Tena mimi nitakuonyesha pale msikitini una swali nao. Yataanza baada ya muda uta give up. Mimi nilifikiria niko peke yangu, kumbe nina wenzangu. Kwa sababu maneno ni kama kisu kikinolewa namna yanavyo kinapata. Kwa hiyo zile siri zihifadhiwe. Waislamu sisi ni watu wa kuchunga siri, lakini leo sisi imekuwa watu hatujaulizwa, tunazitoa wenyewe hizo siri. Hata bora ingekuwa mtu anakuuliza kwani ilikuwaje, wewe ndio utakuwa wa mwanzo, njoo bwana nikupe mambo. Wala usifikirie unapoizungumza kwenye simu kwa kubonyeza dijitali kadhaa hujafichua siri za watu, ukasema ilikuwa kwenye simu bwana, bado ilibakia siri tu. Wala usije ukasema mimi hakuniambia. Kama hii ni siri, mtu mwenye akili timamu anajua haya mambo, maadamu nimeambiwa hivi na kwa kawaida yake si mambo ya kuwekwa wazi kutokamana na athari moja mbili tatu. We mwenyewe una akili, si lazima mtu akwambie bwana hii ni siri, sio lazima. Na inakuwa lazima zaidi pale anapokusisitiza kwamba bwana, haya mambo tumeyafanya hivi mimi na wewe tu, asijue mtu mwingine. Hapo umeaminiwa katika siri. Siri, Muislamu ndiye mwenye kujua namna ya kuhifadhi siri. Leo kila tabia chafu na mbaya tunazo sisi Waislamu. Kwa nini? Wakati sisi tumekuja kufundishwa adabu na Mtume Muhammad. Angalia kila kisa tunachokielezea kina mafunzo ndani yake. Wa hakadha kan kullu khutwatin khatwatin khataha Rasulullahi fiha ibar wa taalim. Kila step ya Mtume katika maisha yake kuna mafunzo ndani yake. Ndio maana tukisoma sira na akhbar, moja katika mambo makubwa tu yapatayo ni kujifunza adabu katika sira ya Mtume. Anasema Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha, lamma marida Rasulullah ijtama'na kulluna lam tantaliq wahidatun min nisa'i nabi. Mtume alipoumwa maradhi yake yale ya mwisho ya kuondoka duniani, wote walikuwepo pale wake zake Mtume, hakuna aliyeondoka. Anasema dhata yaumin jaat Fatimatu bintu Rasulillah, tulimuona binti yake Mtume Fatima anakuja, mwendo anaokwenda la tukhtiu mishyatuha mishyata rasulillahi abiha, mwendo wake haukukosana na mwendo wa Mtume. Fajaat waqama ilaiha rasulullahi liyurahibaha au liyurahiba biha. Mtume alipomwona binti yake amefika karibu, Mtume akanyanyuka ili kumpokea binti yake. Kisha faajlasaha biyaminihi, Mtume akamweka upande wake wa kulia Bibi Fatima. Kisha faasarra ilaiha, asarra ilaiha, Mtume akaanza kuongea kwa siri, yani kupeleka mdomo wake katika masikio yake, na wake zake wapo wanaona. Alipokuwa amemaliza kuondoa mdomo wake karibu na masikio ya Bibi Fatima, bakat bukaan shadida, Bibi Fatima akalia kilio kikubwa. Watu wakashangaa, wake zake Mtume wakashangaa. Baada ya Mtume asema falamma raa rasulullahi jazaaha, Mtume alipomuona babaiko amefadhaika Bibi Fatima na kilio, asarraha thaniyatan, akasema naye kwa siri tena mara ya pili. Mara ya pili fadhahikat, akacheka Bibi Fatima. Bibi Aisha anasema tukashangaa, mtu wakati huo huo amelia, baada ya muda mchache amecheka, ambayo si kawaida.
Ukilia unalia we, kucheka itakuwa baadaye, lakini sio hapo kwa hapo. Kile kicheko kinakuwa hakiji wakati machozi yalikuwa tayari. Basi nasema tukashangazwa sana, bakat thumma dhahikat, kilio kisha alafu kicheko pale kwa pale tu, na kitendo ni kile kile, Mtume kupeleka mdomo wake katika masikio ya binti yake Fatima. Anasema Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha, falamma qama Rasulullah sa'altuha, Mtume aliponyanyuka anaondoka zake, nikamuuliza Fatima, malladhi abkaki, malladhi sarraka bihi Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikupa siri katika masikio yako, wa khassaki bi asrarihi min baini nisai, kisha akakuhusu wewe tu, akawaacha wake zake wote hajawapa siri. Ni kitu gani alichokuwa nakuambia Mtume? Wa anti tabkin, na wewe unalia, kwa nini ulikuwa unalia? Faqalat, Bibi Fatima akasema, ma kuntu liufshia sirra rasulillah, alichoniambia ni siri. Angalia, Fatima ni binti ya Mtume, lakini Aisha ni raihanatu Rasulillahi, pia ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumwambia kwamba ni siri sio kwamba utatovuka adabu. Wewe tuna siri gani mimi na babako? Mimi ni mamako, kwa nini usiniambie kilichokuwepo? Huyu ni mume wangu na haki ya kujua. Bibi Fatima akamwambia, lam akun liufshia ala rasulillahi sirra, alichoniambia mama itabaki kuwa siri, siwezi kuifichua siri ya Mtume. Kisha Bibi Aisha anasema ikachukua muda, lamma tuwaffiya Rasulullah, alipokufa Mtume wa Mwenyezi Mungu, faqultu laha, nikamwambia sasa Fatima, stahlifuki billah, mimi nimekuja sasa nataka uniambie wewe unajua ma laki alayya min haqi, namna ya mimi na wewe tulivyo Fatima. Alla akhbartini madha qala laki Rasulullah, nataka uniambie siku ile alikuambia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka ukalia alafu ukacheka at the same time. Bibi Fatima akasema amma alana fanaam, ama kwa sasa hivi naweza nikakwambia. Sema amma alana, kakumbuka kwamba siku ile sikumpa mimi habari zile. Amma alana fanaam, ama leo na haki ya kukuambia, nitakuambia ulichouliza. Anasema siku baba aliponipa siri katika masikio yangu, innahu qala li ya Fatima laqad kana Jibrilu yuariduni alqur'ana fi kulli amin marra wa innahu aradana fi hadha alami marratain. Fatima, hu Jibrili alikuwa kila mwaka akija akinisomesha Qur'ani mara moja kwa mwaka, lakini nimeona mwaka huu amekuja kuifichua Qur'an na kunisomesha mara mbili ndani ya mwaka. Wala ara dhalika illa dunuwa ajali, na mimi sioni chengine kwa kitu hicho alichofanya Jibril mwaka huu isipokuwa siku zangu za kuishi zimekwisha. Si desturi yake Jibril kunisomesha mara mbili Qur'an. Jibril alikuwa akija kila mwaka kumsomesha Mtume, sanuqri'uka fala tansa, alikuwa akisomeshwa Rasulullah na Jibril. Anasema mwaka huu kaja mara mbili. Hii inamaanisha nini? Laqad dana ajali fattaqillaha wasbiri ya Fatima fa ni'ma salafu ana laki. E binti yangu Fatima, kwa ajili hiyo kuwa strong nitakapoondoka, subiri, vumilia. Aliyekutangulia ni mwema zaidi, ni salaf kwako, na wewe utakuja baada yangu. Fabakaitu bukai allati au bukai alladhi raait, aliposema maneno haya baba, nikalia kilio changu kile ulichokiona kilisababishwa na maneno haya. Kumbe baba karibu atakufa, kumbe wakati wake umekwisha kuishi katika dunia.
Na ananiambia utanifuata. Na ulama usira wanasema ndiyo, katika watu wake wa karibu sana baada ya mtume kufa alikuwa Fatima. Alimfuata mtume baada ya miezi 6 tu kuondoka mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikalia sana, na hicho ndicho kilichoniliza. Falamma raa rasulullahi jazai, alipoona mtume kufadhaika kwangu na kitu alichoniambia, akanipa siri nyingine mara ya pili sasa. Faqala li, akaniambia ama yurdiki, haikufurahishi wewe binti yangu, antakuni sayyida nisai hadhihi al-umma, halikufurahishi kwamba wewe utakuwa sayyida, bibi wa mabibi, nana mtukufu katika ummati Muhammadi wa wanawake, haikuridhishi kwamba uwe wewe? Fadhahiktu dhahkati tilk, aliponiambia hivyo furaha yangu na kucheka kwangu ndiko kule nilikocheka kwa mara ya pili. Hapa tunasomeshwa nini? Siri. Ni siri ngapi za watu ushazitoa, tena unnecessary kabisa, tena siri nyingine ambazo zinampelekea mtu kuuawa, kufanyiwa mambo, kuharibikiwa, kuelemewa, kuaibika kwa sababu ya siri alizokupa. Na mtume alikuwa na mtu wake special akiitwa Hudhaifa ibn al-Yaman, alitambulika kwamba katimul asrar au katibu asrari Rasulillah, aminu sir, siri za mtume ziko pale, mpaka wale wanafiki walikuwa hawajulikani na mtu yoyote, mpaka sahaba Abu Bakr, mpaka binti zake, mpaka watu wake wa nyumbani, alikuwa anawajua yeye tu Hudhaifa ibn al-Yaman, kwa sababu kaonya wote wale wanafiki. Na yeye hakujitapa akasema mimi baada ya mtume ndo mimi. Alikuwa mtu mtulivu, na mtajua sababu kwa nini aliaminiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakapoisoma historia yake. Ndugu zangu Waislamu, mafunzo mawili haya yamekuwa leo ni adimu kama si adimu. Mtu kumwozesha binti yake mtu aliyempenda mwenyewe, yani wali, na mtu kuficha siri alizopewa akahusishwa, akaambiwa hizi ni katika siri zetu, usizifichue. Waislamu tumekuwa hatujulikani siri ipi wala dhahiri ipi. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu watakaokuwa wanaishi katika mafunzo ya Kiislamu ya kweli.